Iyelele mama he, mwanamke bora, ujuzi si jinsia yele, mwanamke fundi ni wewe mama, wewe mama.
Mwanamke Fundi 2026.
Ujuzi si jinsia, ni ajira.
Ni muda wa wanawake, mabinti, akina dada, wasichana kung'ara na kujidai. Mwanamke Fundi 2026, ujuzi si jinsia, ni ajira. Na leo tuko na hadithi ya kipekee kabisa ya mwanamke fundi ambaye tumekutana naye siku ya leo, na hapa ndipo nyumbani kwake ambapo pamegeuka ofisi ya kutumia ujuzi wake kutengeneza pesa na kujikwamua kiuchumi. Mimi ni Witness Matiku, nitakupitisha kwa wanawake wote fundi mmoja baada ya mwingine, tukashangae. Karibu.
Iyelele mama he, mwanamke bora, ujuzi si jinsia yele, mwanamke fundi ni wewe mama, wewe mama.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu mpenzi.
Asante mamangu, shikamoo.
Marahaba.
Za hapa nyumbani? Za kazi?
Nzuri tu. Namshukuru Mungu.
Tumefurahi kabisa kukutana na wewe.
Mimi nimefurahi sana. Karibu sana.
Shukran, shukran sana.
Iyelele mama he, mwanamke bora.
Karibu sana mtazamaji, na kama nilivyokuambia kwamba leo tuko na hadithi ya kipekee ya mwanamke fundi 2026 ambaye yeye amethibitisha kwamba ujuzi si jinsia bali ni ajira. Huyu ni Joyce Kamtande ambaye tutakwenda kuzungumza naye atupe stori yake na jinsi ambavyo ametumia ujuzi kuwa kujikwamua kiuchumi kama mwanamke. Karibu. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Kwa kuanza kidogo, tupe historia kidogo ya changamoto uliopata mpaka kujipata hivi ulivyo sasa.
Changamoto hii niliipata miaka nikiwa na umri wa miaka 7. Nilipata ajali ambayo ilipelekea nikapata fracture kwenye uti wa mgongo, lakini wakati ule haikuonekana. Lakini kadri nilivyokuwa nakua, nilivyofikia umri niko form 6, ndo tatizo likawa limeanza ambalo mpaka likapelekea mpaka kufikia kushindwa kutembea kabisa. Nikawa ni mtu wa kulala kitandani, na ile ikapelekea sasa kupoteza mwelekeo kwa sababu wakati nasoma nilikuwa na ndoto zangu nyingi za kuwa mtu fulani, lakini baada ya kupata zile changamoto basi tena nikakata tamaa na sikutegemea kama ningefika mpaka hii leo. Kwa hiyo nikawa tu ni mtu wa kukaa ndani kulia hivyo.
Ajali yenyewe ilitokana na nini haswa?
Ajali ilitokana na gari. Tulipanda basi, basi likaharibika, ukatokea lori, tukapanda lile lori, lilikuwa limebeba mahindi, alafu sisi abiria tukapanda juu.
Okay.
Kwa hiyo kuna mlima, ulivyofika kwenye ule mlima likashindwa, breki likafeli, likadondoka, sisi tukawa tumefunikwa chini, matairi juu. Ni pale pale nikapoteza mdogo wangu alinifuatia mimi, mimi mwenyewe ndo nikapata hilo tatizo.
Okay. Pole sana.
Nashukuru.
Kwa hivyo we kielimu umefika mpaka form 6.
Nimesoma form 6, nikaenda jeshini mwaka mmoja JKT. Baada ya pale nikaenda chuo cha uhasibu.
Okay.
Nimeanza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ndo hali ikakataa kabisa. Ikawa nikitembea muscles zina tight nadondoka, basi nikawa mtu tena wa kukaa nyumbani tu.
Kwa hivyo muda huo wote ilikuwa inakusumbua miguu wakati unasoma mpaka unafika chuo, kuna wakati ilikuwa inakusumbua?
Miguu tatizo lilishaonekana wakati nilivyofikia umri wa miaka kama niko darasa la 7, lile tatizo likawa limeshaonekana. Kwa hiyo mara nyingi nikawa nakwenda hospitali kuattend, lakini mwisho wa siku ikaonekana tatizo langu ni kubwa, haliwezi kutibika. Kwa hiyo nikawa tunapata mazoezi na kwenda narudi na kwenda, lakini kumbe kadri nilivyokuwa na, kwa sababu ilikuwa fracture kwenye uti wa mgongo, kumbe kadri nilivyokuwa nakuta ikawa ina bendi na bendi, mwisho zile nerves zikawa zinabanwa. Kwa hiyo kupeleka taarifa miguuni ikawa haiwezekani, mwisho ndo nikawa nimeishia mtu wa kulala.
Pole sana na hongera kwa sababu licha ya hivyo leo tumekuja kusikia hadithi yako kwa ajili Ya kuhamasisha wanawake wengine. Kwa hivyo maisha yalikuwa vipi baada ya wewe kupata changamoto hiyo na ikaonekana kwamba huwezi tena kuendelea kusoma labda na movement nyingine za kawaida, maisha yalikuwaje?
Kiufupi maisha yalikuwa, yani sikutegemea kama ningeweza hata kufika mpaka hii leo. Yaani niliona ndo nimeshapoteza kila kitu hivyo, lakini sasa baada ya kukaa unashangaa yule ambaye unamtegemea mzima unashangaa amefariki. Ah, sasa mimi kumbe bado nipo, miaka inaenda, maisha yanaenda. Sasa kukawa kuna rafiki yangu mmoja akawa akiondoka ananiachia watoto wake pale, anaenda kazini. Kwa wale watoto nikawa pengine nikikaa nao nawafundisha. Nikawa nilivyokuwa nawafundisha vile, sasa majirani wakapendezwa na kile kitu. Kwa hiyo na wenyewe basi na sisi tufundishie watoto wetu. Kwa hiyo nilivyoona vile nikaona kumbe bado nina nafasi nyingine.
Okay.
Kwa hiyo ile sasa mimi nikaichukulia kwangu kama fursa. Kwa hiyo nikaanza sasa kufundisha. Kwa hiyo nilivyoanza vile, jamii niliokuwa nayo pale ikawa inanipokea na wenyewe wanatoa, wanaleta watoto wao na mimi wananipatia kitu kidogo, maisha yakaanza hivyo.
Schools name nose, mouth, teeth, eye, ear, neck, shoulder, fingers, armpit, leg, foot, stomach, tongue.
Wow, hongera sana. Kwa hivyo mwambie mtazamaji ni mambo gani ambayo unafanya ama ujuzi wako unaofanya, vitu ambavyo unajishughulisha navyo.
Asante. Vitu ni vingi ambavyo kwa uhalisia kwa mtu ambaye mwingine ambaye anatembea ukimhadithia anaweza akashangaa. Hapa nilipo nafundisha watoto, asubuhi nafundisha chekechea, jioni nafundisha watuisheni. Wale watuisheni wanakuja madarasa tofauti na viwango tofauti na kwa muda tofauti.
Okay.
Kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Situmii ubao, lakini najua jinsi gani nikimpata mtoto nakaa naye namfundisha kutokana na ule uhitaji wake. Unamkuta mwingine analetewa darasa la kwanza hajui kusoma, lakini mwingine mimi ninachekechea hapa ambaye anajua kusoma zaidi ya yule. Kwa hiyo hicho nacho. Alafu situmii ubao, sijaenda shule kusoma, lakini kutokana na ile hamasa ambayo mwenyewe nilishaamua nikaona hii ni fursa inanisaidia katika maisha yangu. Kwa hiyo nikawa najikita, naangalia, yani naangalia yule mtoto uhitaji wake. Umenielewa? Good morning class.
Good morning, teacher.
How are you?
I'm fine, thank you.
Teacher. One.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Okay, kwa hivyo unaangalia huyu mtoto amekuja na changamoto gani, labda hawezi kusoma, hawezi kuandika vizuri.
Ana changamoto gani? Hawezi kusoma, hawezi kuandika.
Okay.
Kwa hiyo unaangalia tatizo lake nini, unamsaidia kuanzia pale. Pili, na shona. Kuna zile uniform za watoto wangu mwenyewe nikachukua fursa vile vile. Kwa nini? Kwa hiyo mwenyewe siku nikawa najifunza tu hivyo hivyo kidogo kidogo. Mwanzo nilikuwa na cherehani ya kusukuma hivi kwa mkono, kuna mtu mwingine akanisaidia, baadaye akaniletea, baada ya kuniona akaniletea ya mkono. Kwa hiyo mwenyewe na hizo vile vile nashikia utundu utundu hivyo hivyo, nampima mtoto nakata hivyo, kigauni kinakuja.
Okay. Jamani, wanafunzi hapa wanashonewa sare na mwalimu.
Baadhi ya majirani wengine wakiwa na kanga zao wanakuja, tupindie kanga zetu, wanawapindia, napata chochote kitu.
Maisha yanaenda.
Pia vile vile natengeneza ice cream. Sawa, natengeneza ice cream hizi mia mia unazidharau, lakini hizo hizo zinanifanya mimi nisikae barabarani na kuomba. Kwa hiyo natengeneza ice cream vile vile na agizia, kuna watoto juisi juisi hizi, soda. Kwa hiyo kiasi kwamba yani nisikaukwe kabisa. Hata kama hazina kipato kikubwa, lakini ile uwezo wa kujikimu, kuendesha maisha yangu na kuto kuwa na simanzi kwamba sina chakula au fulani hanithamini au vipi. Nikaamua mimi mwenyewe kupitia hivi hivi nitafanya, ili mradi mtu hata kama atakuja kunisaidia, hanisaidii kwa ile design ya mtu kukaa barabarani, atanisaidia kwa huduma yangu nitakayompa. Ina maana nitamfundisha mtoto wake, lakini yeye atanisaidia kunipa pesa ambayo itaweza kunifanya mimi ninunue chakula niweze kusurvive. Atakuja kununua soda, atanipa pesa. Hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta maisha yanaenda na unajisikia tu mtu na amani yako, hujisikii vibaya.
Kabisa. Sawa sawa. Kama jinsi ambavyo umemsikia Joyce Shujaa ambaye ameliishi jina lake la Shujaa. Yeye ni mwanamke fundi ambaye kama jinsi ambavyo umemsikiliza anajishughulisha na ujuzi mbalimbali ikiwemo kufundisha watoto, lakini pia anashona na kutengeneza ice cream na biashara nyingine ndogo ndogo za hapa na pale, na anaweza kujikwamua kiuchumi. Lakini kuna mtu anaweza kukusikiliza sasa hivi ambaye na yeye amepata changamoto ambayo kama wewe umeipata au anapitia changamoto ambayo wewe uliipitia, na pengine anajiuliza ataweza kweli kuishi kwenye dunia ya sasa, kufanya biashara, kufanya kazi, kujikwamua kiuchumi. Uliweza vipi? Yaani nini kilikufanya uendelee? Unajua ndo swali kubwa ambalo wengi tunajiuliza. Nini kilikufanya uendelee? Nini kisema naweza?
Kikubwa cha kwanza kujikubali, kujipenda wewe mwenyewe.
Mwanamke kujikubali.
Usipojikubali na maana huwezi ukafanya kitu. Ehe. Ukishajikubali, alafu angalia kile ulichonacho, usiangalie ulichopoteza, angalia ulicho nacho. Umenielewa?
Okay.
Na ukiangalia ulicho nacho, kwa mfano mimi miguu sasa hivi haiwezi kufanya kazi, lakini mikono inafanya kazi, kichwa kinafanya kazi, akili ipo.
Akili ipo.
Na uwezo wa kukaa na mtoto nikamsaidia, na uwezo wa kumwambia mtu nisogezee vitu pale, nikafanya kazi zangu zingine za kawaida. Umenielewa? Naweza nikamwita mtu mwingine unakuta ana changamoto zake za maisha huko, mama bwana mimi nina hiki na nikamkalisha chini nikamwambia bwana maisha si unaniona mimi sina hiki lakini bado naishi. Kwa hiyo ukipata changamoto hizi na hizi hivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza kujikubali, kitu cha pili uchukue hatua. Hata kama una 200, ile 200 inaweza ikakusaidia ukapata shilingi 1000. Umenielewa? Unaweza ukaenda ukanunua pale karanga zako kilo moja au nusu ukafunga, ukiweka pale lazima tu itanunulika. Ina maana ile tayari ushachukua hatua. Umenielewa? Kuliko ile shilingi 1000 ungekaa nayo nyumbani ungekula, kesho ungeenda kwa kuomba tena. Atakupa, utakula, utaomba tena. Lakini kama ile umeenda amekusaidia ukaifanyia ile kwako ni fursa, ukaifanyia kitu fulani, kesho hutokwenda kumuomba kwake, labda utaenda bwana nataka nifanyie hiki na hiki, unaniambiaje? Umenielewa? Kwa hiyo kitu kikubwa kwanza kujikubali. Pili, chukua hatua. Sio unakaa tu unalalamika kwanza maisha magumu. Ndio maisha ni magumu, lakini kila mtu maisha kwake sasa hivi ni magumu. Umenielewa?
Kabisa.
Ehe. Kwa hiyo na wewe usiposimama ukasema kwamba nichukue hatua nifanye kitu fulani, utaendelea kuwalalamikia watu na kuona kwamba ni wabaya. Kumbe na wewe mwenyewe vile vile unajifanyia ubaya, hujajikubali.
Sawa sawa. Kama jinsi ambavyo umemsikia Joyce anakuambia usiangalie kile ambacho umepoteza. Angalia kile ambacho uko nacho, kile ambacho umebakiwa nacho. Na kumbe muda wote huu issue ni hapa. Sawa. Lakini jamii ambayo imekuzunguka, jinsi ambavyo unaishi nayo, jamii inasemaje?
Jamii kwa asilimia kubwa inanikubali na inanisapoti. Kwa mfano kama mimi hapa sasa hivi kuna kikoba
Okay.
nilikianzisha, lakini mimi ndo mweka hazina. Lakini lakini nikiwaambia jamani, mnajua kwenye vikundi lazima changamoto ikitokea changamoto mimi sasa hivi basi, ukiacha wewe na sisi tunaacha.
Na wewe ndio ulikianzisha.
Kwa hiyo moja kwa moja unaona kwamba hawa watu kumbe mimi na mchango fulani kwao. Umenielewa?
Kabisa.
Umenielewa? Kwa hiyo hiyo mojawapo inanijengea imani kwamba jamii inafanya nini? Inanikubali. Na unamkuta mwingine anakuwa na tatizo lake huko. Anatoka kwa yani nikikuona wewe tu hapa najua nitapata kitu, nitapata faraja. Kwa hiyo namshauri, bwana fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo kwa jinsi ile unaona kumbe jamii inafanya nini?
Ina nikubali. Hata mimi mwenyewe nikipata changamoto nikimuita mtu, jamani mimi na yeye. Kwa mfano kama mimi sasa hivi hapa, mama yangu nilikuwa support kubwa mama yangu baada ya kupata ulemavu. Lakini mama yangu amefariki. Ina maana mimi sasa ningekuwa sina mshikamano mzuri na jamii, ningejiona mimi tena basi.
Pole sana.
Lakini jamii ile ile inakuja, wananisaidia ninapopata changamoto hizi na hizi. Na maisha nayaona yako kawaida. Nimepoteza lakini bado kupitia hii jamii inayonizunguka bado najiona na faraja.
Sawa sawa. Pamoja na changamoto ulionayo, umeweza kutumia ujuzi wa kushona, kufundisha, lakini pia kutengeneza ice cream, kama hivyo huko kwenye vikoba, biashara ndogo ndogo. Hii yote ujuzi ambao uko nao umekusaidia vipi kujikwamua kiuchumi kama mwanamke? Maalum kabisa kwa wanawake wengine wanatazama.
Kama unavyoniona, najiamini, napendeza, niko lele lele.
Uko lele lele.
Sikai barabarani kuomba au siamki asubuhi nikasema leo nitakula nini. Umenielewa?
Kabisa.
Kwa hiyo hiyo moja kwanza hiyo moja kwangu ni faida kubwa kwamba silali ile nikasema la kesho nitapata wapi. Umenielewa? Ina pamoja na ulemavu wangu nitakwenda, lakini naamka asubuhi nikiwa na tumaini. Umenielewa?
Kabisa.
Ni mlemavu lakini naamka nikiwa na tumaini kwamba leo nitakula. Lakini kuna mwingine ana miguu yake, ana uwezo wa kubeba beseni la mboga mboga, lakini kakaa haelewi kesho yake itakuwaje, na bado analia maisha magumu.
Lakini haelewi.
Umenielewa? Kwa hiyo yani kupitia hayo, yani mimi kama mimi nimeweza kunifanya, kuna mengine nayafanya ambayo kidogo yanakuwa magumu, lakini swala la kula ndo la kwanza, kujijali mwenyewe. Kuna wengine hapa wazima anakuja kabisa, naomba unikopeshe, sina kitu leo.
Wanakuja kwako.
Wanakuja kwangu, mtu ana miguu yake kabisa, amekwama, bwana naomba uniazime.
Amekwama.
Umeelewa? Sasa ina maana mimi ningekuwa nimejibweteka leo angekuja kwangu?
La hasha.
Asingekuja. Kwa hiyo na hivyo kama hivyo saa zingine vingine napata na kudunduliza, kuna jengo langu hapo nataka watoto wangu wakae kwenye viti, wakae kwenye darasa. Kwa hiyo vile vile ukipata nyingine, amepata mfuko mmoja unamtafuta mtu, bwana nipigie mfuko wangu, anakupigia hiyo. Kwa hiyo unakuta kwa kupitia hivi vitu ninavyovifanya vimeweza mwenyewe baadhi ya vitu kusimama, ingawa havikidhi.
Lakini imeondoa ule utegemezi.
Lakini kidogo ule utegemezi unapungua, hata kama mtu anaamua kukusaidia lakini anaona una kitu. Kwa sababu leo kuna mwingine unaweza ukaenda ukamsaidia, kesho ukakuta
Na kesho kutwa na kesho utamsaidia kila siku.
sasa anakuchoka. Umenielewa?
Sawa sawa.
Lakini kama mtu anakusaidia au mtu mwingine, kwa mfano kama hivi mtu anaona huyu ana hichi kitu, hata kama nikienda nikimsaidia sitakipoteza. Kwa hiyo jitahidi mtu mwingine anza, hata kama ni kidogo, kuliko ile kulalamika tu bwana, mimi maisha magumu, maisha magumu kwa kila mtu yapo.
Wakati tunakuwa kwenye familia zetu hizi za Kiafrika, kulikuwa na ujuzi wa kurithishana. Mama anasuka, mtoto naye anakuja anasuka. Ulijifunza wapi? Nilijifunza kwa bibi. Kuna kushona, kushona cherehani, sijui kushona nini, kutengeneza shanga, vitu vingi vingi. Ujuzi ambao wenyewe wanasema watoto wa 2000 wengi hawana au wengi hawapendi kurithi kutoka nyumbani, wanatarajia ujuzi wa upate tu labda shuleni au vyuoni. Unawaambia nini kuhusu hilo, kutumia ule ujuzi walionao hata kama hawajaenda shule?
Uwe umeenda shule, uwe hujaenda shule, uwe hata kwenye familia inayojiweza. Lakini lazima ujue kwamba wewe uko kwenye familia inajiweza, lakini zile mali ni za baba. Unakula vizuri, unavaa vizuri, unafanyaje? Kama zile mali za baba yako hutazifanyia uthubutu wa kujua zinatafutwaje au zinalindwaje, leo yule baba akifa huwezi ukaziendeleza.
Zitapotea.
Sawa? Alafu utalia kwa sababu utatumia, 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 mwisho zitaisha, cha kufanya una. Wewe unayesoma, huyo si mwana watoto wetu wa 2000 siku hizi. Sawa, soma lakini tafuta fursa. Unaweza huko chuo, unaweza kusuka, suka. Kuna wengine wanapenda urembo, Wewe suka, ukisuka unapata 200 300, lakini unasoma, lakini tayari 200 200 hukosi.
Hukosi.
Huwezi kutoka pale ukasema nenda kudanga. Umenielewa? Lakini kwa kupitia zile zile 200 kuna vipodozi, unaenda Kariakoo, umepewa ile ile pocket money yako, unajibageni hiyo hiyo, nimepewa hii, chukua kiasi kidogo, nenda pale katafute urembo, kuna viereni, kuna vinini, wadada wanapenda. Fanya. Kuna wengine wavivu wanapenda tu kutumia, lakini kuvitafuta hawawezi. Utawakamata. Ile itakusaidia hata kama utakavyomaliza chuo hujapata bado ajira, unahangaika, lakini tayari ulishafanya kitu fulani ambacho kimekuinua katika hatua moja, hata kama sio lengo lako lile, lakini tayari kile kimesha kupa income ambayo inaweza kwa kufanya usurvive mpaka utakapopata hiyo ajira yako unayoitaka.
Kwa kweli hongera sana, una hadithi ya kipekee sana, alafu ni hamasa, bonge moja la hamasa kwa ajili ya wanawake lakini pia na jamii kwa ujumla. Sasa una wito gani kwa serikali lakini na jamii kwa ujumla?
Wito kwa jamii na serikali, kwanza iwaangalie watu kama sisi, sawa? Kwa mfano kama mimi nina mchango mkubwa, huyu mtoto leo sijui kesho atakuwa nani, pengine daktari, pengine mwalimu.
Sana.
Akiwa mwalimu atafundisha jamii, akiwa daktari atasaidia jamii, lakini mimi ndo namnoa
Msingi wenyewe kabisa.
Kwa hiyo watu kama sisi kidogo wangekuwa wana wale ambao wana vitu lakini unaona bado anahitaji mchango, wangekuwa wanatusapoti, sawa, kwa jicho la pili. Mimi leo hapa sijui wale watoto, pengine kesho kutatoka mawaziri, kutatoka wabunge, madaktari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo serikali yetu au wote wale wenye uwezo wakiona kama hivi tunahitaji sapota yao,
Sapoti. Okay.
Watushike mkono ili tuweze kufanya vikubwa zaidi. Pengine kuna kikubwa zaidi ningekipata kingekuwa kizuri zaidi.
Sawa Joyce. Kampeni yetu ya Mwanamke Fundi 2026 inasema ujuzi si jinsia ni ajira. Mwambie mwanamke kwamba ujuzi si jinsia ni ajira.
Ujuzi si jinsia. Na jinsia hii sio kwamba wewe eti mtoto wa kike au mama ukasema leo mimi siwezi kushika chepe. Hapana. Anza na kile ambacho unakiweza kiko karibu yako. Sawa? Huu mtazamo mwingine tena. Msiache kujibweteka pweteka kukaa barazani na kufanya fulani anajidai fulani. Ujuzi sio jinsia. Hata wanawake siku hizi wanabeba zege.
Sawa sawa. Kwa hivyo inaenda hivi: Mwanamke Fundi 2026, ujuzi si jinsia ni ajira. Mwanamke Fundi 2026.
Napenda kuwaasa wakina mama wote. Kauli mbiu ya mwaka 2026. Mwanamke fundi, ujuzi si jinsia ni ajira. Tupambane. Bilinge bayoyo bilinge ba. Bilinge yo bilinge ba. Tunamtaka dada Kao aingie kati, tumuone malingo yake, aingie bingili bingili mpaka chini. Bilinge.
Kama jinsi ambavyo unaona nyuma yangu, hii ndiyo kazi ya mwanamke wetu fundi 2026 Joyce Shujaa, ambaye yeye ni mwanamke mwenye changamoto ya ulemavu wa miguu, lakini mwenye ujuzi wa kufundisha, kutengeneza ice cream, lakini pia na kushona. Na nguo ambazo unaona watoto hawa wamevaa ni kazi ya mikono ya mwanamke huyu fundi. Hii ni Mwanamke Fundi 2026, ujuzi si jinsia ni ajira, na tuko lele. Mimi ni Witness Matiku.
Fundi.
Iyelele mama he.
Fundi.
Mwanamke bora.
Fundi.
Ujuzi si jinsia yele. Mwanamke fundi ni wewe mama. Wewe mama.
Mwanamke Fundi 2026.
Ujuzi si jinsia, ni ajira.